KPLC
Umesema walinyongewa.
walifanyiwa ile kitu. KPLC ilikata stima ya Thika Road mzima. Kukuwa na stima mpaka wakati event ilisha.
Chekesha. Mm? Mm. Hiyo ni universe.
Safaricom nao sijui. Safaricom sijui nayo ilifanya aje internet. Ambavyo waliona siku mrefu.
Ujue hiyo ni universe imekata. Universe ilikata.
Walipiga nduru hapo ni aje.
Universe has said no.
Bwana Njoki alisimama kwa microphone, nyinyi watu wa KPLC, nyinyi watu wa Safaricom, wapi?
Kwani generator ilifanya?
Ilibidi watumie generator, si ndio? Si unajua obvious.
Oh, hiyo generator ndio alikuwa anatumia sasa. Umesema Bwana Njoki alilia.
Wewe bwana Njoki alipiga nduru wewe. Na unajua tena alifanya mshago huko akatoa shilingi milioni 2.
Again.
Eh, again. That's why I'm telling you this thing is political.
That's crazy.
It's political.
Si nilishawaambia ni political.
Wakina sijui Samido, wakina wow.
Mimi I'm on my break.
Sinakaa poa.
Kwa break kazini. Saying hi to everybody. Mko poa?
Yeah.
Aya.
Udukwe we cheka tu.
Duduke umerudi kutoka wapi?
Si amekuwa hapa. Tumekuwa amekuwa hapa akatoka.
Haya. Ehe. So vitu zikafungwa huko. Ehe.
Nakwambia mambo yakaenda, hey, segemnege. Wakina sijui honorable nani. By the way, that thing is political. Kama
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
To mobilize. Ukiambia watu tuende hivi, mnaona vile watu walikuwa mobilized wakafika mahali fulani. I hear there were thousands of them, and that is the kind of mobilization they are looking for. So behind all these things, my friend, there is a puppeteer. There is somebody up there mwenye ana manipulate your puppet.
D, you are aware that Kenya used to export a lot of khat. Khat ni miraa. It used to export a lot of khat to Europe, like in Netherlands. And then it reached a point whereby it had to be stopped kwa sababu scientists walipata hiyo khat inaumiza watu. So it was banned, but it was very easily taken to these countries za Europe. And then, so that means they have to resort to smuggling. Unaona? So that is what is happening and they're using a lot of young kids. Unaenda Amsterdam shughuli zako, unapata tu kijana kadogo kamekuja nako kakijana kako na maguards.
Ati mara game, mara mtu amefungua live, sijui watu wanatuma malions. Hapana. Those are just things they are doing to cover themselves, but they are sick to the core. Dirty women. Wanawake wenye hata hawana heshima, wajiheshimu. Kazi chafu, kuosha pesa, kazi ya madawa zenye mnafanya hapa. Unajua, mimi sijali na nimewaambia mtanifanyia nini?
Diana tunaambiwangwa ni they are small girls with big goals.
Sasa sasa tutakutetea ukiwa upande gani?
Mtafanya nini kama sio kufungua live, kama sio kufungua live na kusema kapunye nini tena mtasema? Mnauza madawa za kulevya, nimesema. Yes. Mwenye anataka kufungua live afungue achambe Diana Rose. Nimesema kuna wasichana hapa watatu wanafanya madawa za kulevya. Na there's nothing you can do to me. Na huyo mkubwa wao naye, mimi naye uzuri umenikoma. Mimi naye ukinijaribu nitakutaja jina hapa. Nashiho.
Aki wewe tena kukutetea ni ngumu, tutakutetea ukiwa upande gani?
Nashiho. Halafu saa yoyote yenye unajua guys, let me tell you another thing.
Lakini Alafu saa yoyote yenye unajua guys, let me tell you.
Every time you see these people opening up scandals, mujue madrugs zinauzwa.
Hizo ni vitu zenye wanafanya ili msijue vitu yenye wanafanya that moment. Pay attention every time baada ya scandal.
Okay.
Amuonangi baada ya scandal kuna game, na baada ya game dakika kidogo watu wanahamishwa, watu wanahama.
Yeah.
Every time there's a scandal here on TikTok, I've told you, every time there's a scandal on TikTok, pay attention because these scandals usually happen to cover your face so that you don't see the transportation, the movement ya madawa za kulevya na kuuzauza madawa za kulevya na hiyo wash wash ku exchange pesa. Mnasikia? So itakuwa ya mtu anakuwa victim. Unasikia?
Yeah.
Wanatengenezanga hata scandals kivyao hao wenyewe. Mtu anaweza tu kuamka anakuwa anakosea watu heshima. Kama kuna mwingine hapa ako kwa mihadarati alijaribu kunitumia hivyo. Siku hizi vile nimeshajua yeye ni mmoja wa mihadarati. Ng'o, haizi ona jina yangu ama sauti yangu ikimtaja jina because ni unasikia? Alijaribu kujiingiza hapa hivi majuzi, kuniingiza kwa scandal kwa sababu alikuwa anafanya mihadarati hivi majuzi akiwa na ule kijana mwingine. Unasikia? Unipati mimi, unipati mara ati oh sijui what my love nini nini. Ah, kunanga chungeni, chungeni hapa hivi kwa TikTok ati watu ni nani guys hapa TikTok, the things that are happening are very abnormal. Which person, and I'm giving you an example, ni nani anaweza akakuja eti anawatandikia, anawaonyesha vitanda vile sijui mwanaume anakuja mpaka anaandika jina ya mwanaume kwa kitanda. You guys think that is normal?
Diana, you're
Okay, you think that is normal? Is that normal? Can you tell me, is it normal, guys? Is it normal? Is it normal?
Na hiyo mapenzi iliisha, kwani iliisha haraka eh?
Eh? Yeah. We, koma.
Mapenzi ilikuwa ya dakika 2.
Hmm?
Ile vitu tutaonyeshwa hapa, my friend. Hii TikTok iko na maneno yake. You just have to be careful, guys. Be very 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 careful. Eti alafu utasikia umeshajua.
Every time you see us, something else.
Sorry. Wacha nimalize hii haraka haraka.
Go ahead. Go ahead. Go ahead.
Alafu unapata siku hiyo hizo wanyama wametumwa tumwa. There are people like who go around spreading the word. Hey, mumeona nani amepata mnyama hii sijui ngapi? Mumeona yani, and then it's like, who are these people? Why are you doing it? Kama sio kutry kujustify the action. Amepata new gift, amepata sijui nani amepata, and it's like, kwani nyinyi tu ndio mko na mnajua hii maneno ndio mnapata hizi ma new gifters za kuwamwagia ma 10 lions and all that. Be careful and of course keep your eyes peeled. Ndio muone hii vitu. People will do stuff to camouflage. And also some people will pay for the services through lions and stuff like that. Because that way it's easier. Mtu atasema
Kwani hawa watu wa nyota ziko specified to watu wengine tu. Watu wengine hawana nyota, ni nyota zinafaa kuwa za watu wengine, lakini watu wengine hawapati. Eh?
Mwingine hatuna, wao ndo wako nazo.
Mtu ana
nikianguka ni network yangu Brighton, usishangaa, I'm on the road.
Okay, beautiful. D was saying something.
Watu hawana kazi, hawafanyi kazi, lakini wanalipa rent. Wako tu sawa, wanaendesha
Wanaishi kwa three bedroom house kama yenye umesema.
magari makubwa makubwa.
Wanahama monthly. Who be these bricks?
Kupandisha tu watu hapa tuwajui.
Simjui huyu. Ama hata ajui alikuwa kwa guest.
Nimeshamchukisha juu simjui. Oh, ati oh, what is mine is mine. I've been blessed. I've been covered. Chekesha.
Alafu siku hizi unaona trend ya watu kununua ma Range Rover imeingia sana. Kila mtu ananunua ile Envogue mpya. Chekesha. Not directors or CEOs of anywhere.
I want you to know kuna platforms zina protect hizo macartel. Yeah, hizo platforms zenye ziko kila siku asubuhi zikiamka zinaongea stori za uganga na nyoka. They are being used to propel the brainwashing agenda ya madrug dealers hapa.
Na si wanatupreachianga, wanatusomea Biblia.
See, nakwambia it's not normal. Like people waking up to talk about manyoka na uganga. Yeah, you think you are okay? You are not okay.
Jini Maimuna.
Now I hope you have the answer as to why Diana Rose will constantly be attacked, because Mimi, I will never conform, neither will I accept that bullshit. Wengine walioana wakajaribu, lakini hivi majuzi hawajakuja kuwaambia they are deeply in debt. There is a couple here.
What?
There is a couple here that is deeply in debt. Hao ndio scandal yao inakuja next. Waligongwa na mtu hapa hivi, walidanganywa wakaenda ati kufanya deal ingine sijui ya 10 million, sijui 10 million na sijui ma hundreds ngapi. Saa hii things are not okay for them.
What?
Things are not okay. Things have gone segemneg. Wako karibu kuja hapa kufanya confession.
Si watakuja tuwachangie.
Ule msichana wetu alijaribu biashara akashindwa, siku hiyo amerudi nyumbani.
We, mambo ni mengi.
But you know, it's difficult to track all this because the government itself is dirty. So inakubalika.
Pikachu unasema watakuja hapa na tutawachangia, sikudanganyi. Hey, venye watakuja hapa na kulia. Hey, utafuliza hata kama ni 10 bob watumie.
Huyu na mrembo anaandika jina ya Sharon kwa nini? Sharon hawezi fanya kazi ya miadarati. Hana hii akili. Hawezi. Nani atatumia Sharon wewe? Na mrembo. Hakuna mtu anaweza tumia Sharon. Sharon ni mtu tu wa njaa, pole.
Akidi,
Nakwambia kutetea Diana ni ngumu. Wewe unajua.
Eh, Unajua nimeshtuka, ni mara yangu ya kwanza ku realize ya kwamba mtu anaweza kukufa ng'ambo na akose kukuwa na obituary.
Kabisa. Ah?
Hii ndio first case nimeona mtu kukufa ng'ambo na akose kukua kwa obituary record yawa. Ah, yawa. Yawa.
Koma, koma, Diana, koma. Hebu koma.
D, umesikia hii story ama it's just a nini propaganda ati Raila is sick? Okay, I hope he is not.
Jana karibu niruke kutoka kwa kitanda yangu guys, nilichat na mkufi. Wacha ni mute.
Sasa D, wewe hata kukutetea ni vigumu. Sasa
Kutetea Diana ni ngumu. Diana unaachananga tu na yeye, ukijaribu kumtetea utabaki huko peke yako.
mimi nilikuwa nataka nikwambie kwa sababu watu wanasema ati Raila is sick. We pray that if it's true he will be okay. He has fought for us somehow. But there is a time he was very sick na alikuja hospitali mpaka huku kwetu, by the way. It was like a couple of years ago and he got very good treatment akapona. Thank God. I hope he can get back to the same hospital because there is a hospital here that is really good. Could treat. Last time I think he had like a minor stroke. Hiyo ilijulikana, but I hope this time round it haijarika. Unaona, we just pray for him.
Yani Trisha, unataka tuombee Raila?
Ah, ah, usimwombee basi, chekesha. Napoesha chai. Guy, wacha nishuke, napoesha chai.
Unashuka kwa nini? Tukae tu hapo. Raila hata akikufa sahi ni sawa tu. That is life. Raila has lived his life. Unajua Raila has lived his life. He has lived a life of betraying the Luo community and using us to benefit the Odingas. It is fine. He has done whatever he needed to do when he needed to do it, but he has also sold us out a lot kabisa. Ametutumia sana kama the Luo community. Yes, there are things that he has done that have been of benefit. Ametusaidia tukakuwa na free speech in Kenya. He's fought for democracy, but amongst everything, Raila is the Nelson Mandela wa Kenya.
Okay.
Nelson Mandela pia aliuza South Africans a lot. So Raila also, he tainted his legacy when he decided to make a deal with the devil to deprive our people an opportunity to practice the democracy that he fought for. Yeah, that is the biggest issue.
Wanasema urudi hapa kwa mkufi.
Nirudi huko.
Chekesha.
Unaona? So I feel like if Raila dies today, I feel like today, Mimi, by the way, I stopped supporting or talking about Raila positively in 2013 because I realized how dirty business is and politics is, because usually these politicians are used to you to enable a divisive agenda so that the people can be divided, unaona? Because when we are divided, we are not strong as a people. Unfortunately, Raila has been used many times to divide Kenyans, and it's sad. So if he dies today, I think it will be good for the Luo community.
But, Ala? Okay.
Yes.
Hey, wacha ni
Yeah. Okay, hizo ndio ukweli hamtakangi kusikia. Raila akikufa leo, the Luo community, yeah, the Luo community will be in a very good place if Raila dies today, because we have constantly been at a place where we cannot make independent decisions because
Umeambiwa ukweli kama hita, umeambiwa ukweli kama hita.
Yeah.
we are obsessed with the idea of a political god. The political god has harmed us so badly because we have never been able to do any productive politics.
Yeah, person.
Unaelewa? Anything that happens in Luo Nyanza has to be approved by Raila Odinga. We can't do anything. Our counties are down. We are some of the poorest counties because we are giving Raila money. Hakuna governor mwenye ako Nyanza mwenye apatiangi Raila pesa.
Mhm.
People give Raila money for nothing, just for being Raila, for existing.
Where?
Nothing. This man has really, really demented our political structures. Unasikia? And it's not like Luos will be liberated, no. But it's going to give us an opportunity to start thinking about dissociating and unlearning the toxic political structures that are brought upon by the idea of having a kingpin. Unasikia? So if he dies today, it will be good for the Luo community. It's going to be a wake-up call moment for us as the Luo community to start restructuring and unlearning the toxic political narratives that were embedded on us by the Odinga family.
Diana, utapigwa mawe.
In fact, you guys, the problem is you people don't know your history. Hamjui history yenu, hiyo tu ndio shida.
That is why tunataka ufungue podcast.
Unaona?
Hizo vitu zote utakuwa unatuambia.
Unaona, so unaona ni history yenu hamjui kama Wajaluo, first of all, hamuelewi. Because some of the things that are happening today, even when it comes to politics, they were shaped and they were curated and done the moment when the Odingas and the Kenyattas shared a table. Those have been the biggest thorn in the flesh of productivity in Kenya. Hiyo ndio kitu moja mmekatanga kukubali hapa. Unasikia? And the moment you people are okay with that, when Gema will be okay with people having conversations about the Kenyatta family and how much they destroyed Kenya, and the Odinga side also be okay with us having those, then we'll be in a good place as Kenyans. Achaneni na hizi kelele mnapiga hapa za Gen Z. Those are not the conversations you need to have. If you don't check your history, you're not going to shape the future. You start shaping the future by learning your history. A lot of the people in Gema are tone deaf to the history of the Gema community. And so are the Luo community when it comes to the Odinga dynasty. Hiyo ndo issue. Watu wa Gema hawatakangi kukubali ya kwamba Kenyatta aliua Wakikuyu in the name of protecting lands. A lot of the Kikuyus walikufa kwa sababu ni Kenyatta alikuwa anawaua wakati wa Mau Mau. Story ya Mau Mau that we read in the books is not the real thing that happened. The thing that happened, yes, the truth about the Kenyatta family is that Kenyatta, Jomo Kenyatta was used by colonialists to kill, kuua watoto vijana wa Kikuyu wenye walikuwa wana fight for freedom from the white people.
Really?
Wale walikuwa wanaingia kwa maforest huko kuprotect the lands walikuwa wanauliwa na Wakenya na the Kenyattas, because Kenyatta alikuwa appointed by the colonialists wakuwe part of the team yenye ina lead the Kenyan part of the government. That is what happened. That is how the Kenyattas managed to acquire land in Kenya, because the colonialists were rewarding them with land. And in the process of rewarding Kenyatta family with land, the Kikuyus were displaced. Unasikia? Walikuwa displaced and they had to run away into the forests, in the mouths. The women that were preparing food and meals for their men that were fighting to get back their land. That is how Mau Mau and Dedan Kimathi walitokea. Kwa nini Dedan Kimathi alikufa kifo kibaya? Ni nani alimuua? You people need to know your history, because most of you don't know your history, and that's why I tell you guys you don't read and you don't have conversations with your forefathers. Kenyatta sold out Kenyans, and especially the Gema. Now, come back to Odinga. When negotiations were being made by the Odinga Legco, mnakumbuka? I know you can't remember, guys. You don't know those things. So nisiwaletee the complexities of it. But negotiations were being made about the freedom and the liberation of Kenya and the independence of Kenya. Most of these were delayed because huyu kina Odinga walikuwa wanang'ang'ania the portions zenye wanafaa kupata. Yes, Jaramogi. Up to a point, there was a time they had a very bad difference yenye ali travel all the way back to Luo Nyanza, akathreaten Huyo huyo Kenyatta akamwambia wakijaribu kufika huko ati hatawahi kuonekana tena. Unasikia? Alimthreaten na witchcraft or something. Hiyo ndio mnasikianga hiyo story yenye mnasikianga Wajaluo wanajuanga hiyo story which joked about in the Luo community eti Wakikuyu Kenyatta alienda kutafuta Odinga na wakapata kama amegeuka inzi. Who remembers that story, that joke that is being talked about all the time in Luo community? Ati Jaramogi alishinda huyo kwa sababu wenye walikuja kumtafuta kumhanda wakapata amegeuka inzi.
Change. I remember that story.
Unakumbuka? E, hata kuna wimbo ilianzishwa juu ya hiyo.
Yes, as a child.
Unajua? You people don't know the history of that song. That's why I tell you guys, goeni, kendeni pole pole, mwende mkaulize nyanya zenu storia na historia, mwelewe. All of that was because of land. That is why I'm telling you, you will find the Odingas own almost three quarters of Nyanza. You will find the Gema community, Kenyattas, they own all the land from Naivasha kwenda huko yote, kwenda huko yote yote yote, Kenyattas wako na land mingi. Mnasikia? So now let me talk about Raila Odinga and the reason why ako problematic na the Odingaism vile iko connected. So when before Kenya gained independence, hiyo time yenye tulikuwa kwa hiyo struggle ya kukuja kwa independence hiyo 1963 coming down this way, there were a lot of technocrats, the younger generations from the Luo community that were rising. A lot of them were rising because they were rebelling the fact that Jaramogi Oginga Odinga did not want to create spaces for the younger generations to be a part of the change and the transition of the government from the colonialists into our own independent government. So at that time, Tom Mboya was one of the people that was pro-education. And Tom Mboya had worked with some liberals in the international community to educate, because hapo kwa colonialists pia, colonialists wenyewe pia walikuwa wanafanya nini? Wana fight amongst them kidogo. So they were using other like pro-education, pro-enlightenment Africans instead of exchanging land, because they knew they could not get that land through the Odingas and the Kenyattas. Then they sold the idea of education. How about you bring your people so that they get a good education out here, quote unquote good education, because the purpose of that education was to help them understand the constitution and how it is, because our constitution as it was at that time was written by the colonialists. The system of government was created by the colonialists, though it was three arms, but yes, it was from the British system, the colonial system from Britain. So then came Tom Mboya. Tom Mboya airlifted a lot of Luos, a lot of Kikuyus, a lot of Kambas to the UK to go and study. When these people had finished their school, they came back different. Mnasikia? They came back wanting to take over. They came back wanting to make sure that we have our own political systems, that we have people who were aware of what the colonialists were doing to our country. That did not please the Odinga family. Mnasikia? They were not happy. When Tom Mboya was very open about defying the colonial systems and defying that which Jaramogi Oginga stood for, Tom Mboya, Pio Gama, there were people who were adamant about changing the systems in Kenya. When Tom Mboya became a problem, he was eliminated. Tom Mboya was not a sellout. Tom Mboya was a person that believed in education. Tom Mboya believed in uplifting and educating the Kenyans because he believed that education was the only liberator. Because he had accepted that we had The British political systems had already penetrated into the Kenyan system so deeply, there was no way out but to understand that system first. For you to fight and change the constitution, you needed to know what was in that constitution. So that is why Tom Mboya was pro-education. He wanted the people to understand what the colonialists had written about our country and the laws they had put upon us and how they were taking our resources. And that meant that the Odingas and the Kenyattas were not going to be able to continue controlling the masses. It meant that the idea of freedom and independence was going to come back to the people, because an educated mass is a liberated mass. That was why Tom Mboya was eliminated. Mnasikia? Kwa wenye hamjui history. So alipouliwa, he was not just the only person that was eliminated. There were so many other people that were eliminated even after Tom Mboya. Unasikia? We have Dr. Robert Ouko. We have Dr. Nani Bishop Muge. Then there are other people who were also eliminated in Moi's era. Unasikia? So the idea, if we sit down, yes, Argwings Kodhek, Ochieng Ojode. So I need you guys to understand your history because most of you don't. And the same way Tom Mboya was eliminated, now we come back to the Luo community. Is the same way we have had young Luo men and women that have been against Raila Odinga being eliminated from the Luo community. Raila has never, listen, if you want to know a good leader, a good leader will always empower and give power to younger generations to be take up spaces, but he doesn't do that. He has never done that. Raila has always been okay with the older generation. He has never ever been okay with the younger generation, I'm telling you. He has been okay with the older generation. That is why you find his brother, who is almost 90 years old, being nominated into the Senate. Into the Senate. That is why you find when it comes to ODM nominations, it's so chaotic. You find that somebody is becoming an MP only in the ODM. Mtu anakuwa MP mara tano, five times, five terms. That happens in ODM. That is why there has never been any other party in Luo Nyanza apart from parties that are led by Raila Odinga. So when he says that he is the king of democracy, that democracy needs to be seen in his legacy when it comes to politics. And that is not there. That is why I'm telling you very clearly that when I look at the legacy of Raila Odinga politically, and I talk about empowerment, and I talk about growth, progression for the Luo community and the young Luo men when it comes to political empowerment, Raila Odinga scores zero. Zero. And anytime there is a voice that opposes him, that voice will always be buried. Tutazika. Tumezika. Tulizika Ojode. Umesikia? That was a big voice in Luo Nyanza policy. And that was my uncle, by the way. Alizikwa. Tukazika Robert Ouko. Umesikia? That is from the Odingas. Tukazika nani? Name them. You know them, you guys. Watu wa Nyanza mnawajua. Umesikia? So right now, that is why, yes, that is why I wanted to tell you the person Kenya needs to pay attention to right now when it comes to Luo politics. Pay attention to this woman called Gladys Wanga, because that one is a political strategist. That one is, yani huyo mwanamke ameshajipanga kisiasa, nimewaambia. Unasikia? Amejipanga Kisiasa. And she might be the only Luo woman that is going to be able to penetrate national politics in the history of Luo Nyanza. In fact, I am completely confident that right now, one of the biggest names in politics in Luo Nyanza, it is Gladys Wanga. And not just Luo Nyanza, but also national politics. And I believe Gladys Wanga, after her term in Homa Bay, is going to be vying for presidency. And she is going to get the support of Ruto and the Gema community. That one I'm telling you, even though she will not make it to the presidency, but she is going to be completely covered by that side, because right now Ruto is penetrating Homa Bay because he knows that he needs the support.
Nakujua uko hapa na soda yako shooting cheta. Unatafuta tu vitu irrelevant ati tukiongea na Swale tukipiga stori zetu za jaba, nimekuona tumetuanika huko. Eh? Ati tunapiga stori zetu.
Si mnajua ugali hainanga njia ingine. Sahii amepata caption JB eats a very big ugali.
Atasema kwanza umeweka stew, atasema umeweka stew nini? Umeweka stew mingi.
God anasema hata Stew atasema ni mob. Eh.
Mm.
God anasema atasema hata Stew ni mob. Huyo shooting cheta huyo.
Hebu nitafute mahali tu zoom JB akikula akijitayarisha kutufungulia guys. Acha nitafute please.
Jeke big screen, hebu nione mama yake.
Mm.
Tunasema unamalizia watoto. Hebu weka big screen nione kidogo. Then tutafute.
Ah, kiasi. Kiasi tu, oh Lord. Ndio huyo. Umeona?
Nimeona but siku hizi sijui, but acha nisicomment sana, but siku hizi kuna zile wheelchair automatic naziona hata huku watu wako nazo, like niko kama kagari iko na hadi kifunguo.
Yeah, but sasa maybe hajambaia bado.
That one is good. Mtu anaweza jifanyia vitu hata kama huyuko tu, inaenda kama gari, ni kama gari, alafu iko na kambio, like it has a key, I saw it. Like kuna ingine jana niliona advance mtu ako nayo, anatoa kifunguo anaweka, anawasha kama gari, alafu inaenda mahali popote anataka.
Wewe Yaniki. We Yaniki. Ukianza kusema hivyo na kama maybe bili ya hospitali ndio hiyo kununua hiyo electric nini wheelchair.
Wacheka nini? So sasa mi nasema tu, unajua hiyo electric wheelchair, I'm saying that because for easier movement, haitahitaji watu wengi ati wanakuangalia manini, na you can be flexible. I think you have to get what I'm trying to say.
Maybe unless auze hiyo gari yake ndio anunulie mama yake hiyo electric.
Diana Rose ako hapa ama bado ako kwa oven?
Yes, long time use, yeah.
Ako hapo.
Hapa nasikia, hata kama niko open, niko tu hapa nasikia. Sema.
Umeangalia WhatsApp kweli?
Umeangalia WhatsApp gani? WhatsApp ya 484 ama?
Ile ya kwanza, yes, ile ya kwanza.
Nitaiangalia. Kuna? Acha niangalie tu sahi.
Ebu kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa nyuma ya tent tuongee. Kuja hapa nyuma ya tent.
Chekesha. Oye. Acha nikuje nyuma ya tena.
Kuja nyuma ya tent nakupigia saa hii.
Piga kwa 484. Eh.
Ya, aya.
Do you know the lady that came with that electric wheelchair? I didn't have to assist her. Ndo nakwambia is for long term use. That's what I'm trying to tell you. Alijifanyia mwenyewe. What I did is just to open the door for her because kuna mahali alikuwa anaenda.
Na sasa Yaniki, sasa wewe unasema long term use.
Nikamweka kwa lift. Eh?
Na wewe hujui kama Mungu alimwandikia maybe ni leo tu atalala leo alafu kesho hayuko na ushanunua kitu expensive.
Okay, basi wacha tumie hizo za mguu mbili basi. But mi hiyo naona tu vile niliona, I'm just commenting on what I saw. But anyway, kila mtu ana choice yake. But that one is good. Kama mtu anaweza afford, if someone can afford hiyo iko sawa.
Ni 300K.
It's 300K. Ni mzuri. But ni mzuri, ona, like that lady anaweza jifanyia vitu zake, si ati unang'ang'ana tena unaanza kumsukuma, pana. That thing is automatic, anaiwasha inaenda hivyo, alafu it's like a small car.
Inaenda tu yenyewe.
Ama abaiwe alafu after wauzie mtu mwingine.
Because ni nini kitu inaweza tumiwa na watu, alafu iko vizuri, iko na comfortable seat. At least hata kama uko unajua not all times utakuwa hapo because
Lakini tena nikuambie Yaniki, ona Otuoma alikuwa na pesa, alikuwa anapewanga pesa na hiyo football na kila kitu, lakini hakuna siku walinunuliwanga hiyo, waling'ang'ana na hii tu hii ya kawaida mpaka dakika ya mwisho usikii.
yeah. Si baba na mtoto wake wanaongea nini sasa? Ah, so skoma.
Much does it cost? How much does it cost? Mnasema Mwiti ndiye amenunua, ni pesa ngapi?
Hata unasema anunue
Ah, no, we are having a discussion, huh?
like anunulie, ako na ile tu kawaida. Sa yani anasema si anunulie mama yake ile electric. But lakini notice me, unajua lakini angembayanga ile time alianzanga tu before juu alikuwa anahangaika sana, but anyways dem alikuwa anataka gari. That's why akapata gari. Recently mumeona why hakununuliwa. We? But venye Mwiti anatambuanga nini yake najua anaweza mbaia. Atakuja ataptapu siku mbili mfululizo, siku mbili ama siku tatu atanunua.
Kwani ameleta mamake TikTok, umejuaje?
Si ndio hii nimepata nini hapa imepostiwa. Sijui na nani alirecord. Someone alirecord. Ndio hii JB.
Imagine having to deal with this, alafu Nyako anaingia anasema unampeana kafara. Isn't that mean?
Imagine. That's all we of Nyako. Imagine. Na venye inakuanga stressful, imagine. Inakuanga so stressful. Alafu sasa unapata Nyako na anaanza kuongea vitu zake aki JB. So sad.
Yeah, here it's cheap. It's even 44,000.
Na Nyako alitusi wa SDA by the way. Sijui ni nini mbaya na Nyako.
44K is mshinda.
Juu ya auka.
JB hapa ni 44K, hapa ni cheap, si 300 vile mnasema Badman.
Juu ya auka.
Hapa ni 44K. 44K ni cheap, anaweza afford. Maybe Kenya ni expensive but hapa is cheap.
But okay.
Sitaki kujoin.
Okay.
Dudukwe, haujaona hiyo clip? Tidi mchezee mali alinini alikuwa na kejeli wa SDA.
Ngoja nitafute. Ilikuwa ya lini?
I guess jana before ingie live.
Wacha ni search.
Sisi niliona Auka na Dunia Duara asubuhi pamoja leo. Ah, na wakapotea wote hivyo.
Sikia vile wanaimba, kumbe ni kutafuta bwana. Si hawa watu si wao wana kikanisa. Hawa watu wa SDA. Ukimuuliza ulipata bwanako wapi kwa church? They are permanent church goers. Hawa ndio ukiwazimia taa usiku unashtukanga kama mtu amevaa marinda anaenda kanisani, kumbe ni mchawi. Ama nimesema uongo? Na wao wanakaa kwa church the whole day.
Si ndio? Na wanashikanga mimba kwa kanisa. Most of them. Kuna mtu amesema been her mentor since she joined this app. You are welcome. We are yet to do more content.
I think ilikuwa tu hiyo short hivyo.
Sikia vile wanaimba, kumbe ni kutafuta bwana.
Ndio nijaribu kutafuta.
Watu waachane na dini za watu, period.
Wacha madini za watu waki.
Yeah. Watu waachane na dini za watu. Ye akishinda TikTok day and night hakunanga mtu umuuliza.
Me, I come from
So YCD wakiamua kushinda church the whole day, it is okay.
Hakuna mtu.
Baby, you don't want to sleep, why? Okay, tell me, what is it?
Mko na Sultan?
I don't know what is.
Wako na president.
You have a president of Iraq. Okay.
Ah, Mama Gasi, tuambie stori za Iraq.
Mute yuko karibu.
Sisi ndio tunawaambia, bala tuambie.
Eh,
Anakuanga na nini? Saa zingine hawezi ongea akiwa karibu na nani.
Sasa huku Iraq tangu Saddam Hussein
Hebu acha niitishe donut.
I think at time ya Saddam Hussein, that was when it was.
But they are on oil rich country.
Yeah, very rich oil.
Yeah, they say that Bush invaded the country just because he wanted to get access to the oil fields.
Oh, that was true, right? I think it was true.
Wadau, good night.
Hebu ngoja niulize swali nilikuwa nataka kuuliza. Sijui kama FYP utanikubali niulize
To ask?
kuhusu ile side ingine.
Tani kuambia Dudukwe, huyo mnajua nini? Unajua nyako ana chizi.
Kuna a girl alikuwa anataka nanunuliwe microwave.
Mnafikiria after venye aliongelea maparents wake ile siku akiwaanika hapa online. Ni laana inamsumbua sahi.
Unajua alikuja upande huu ama alibaki upande ule?
Yuko huko.
Oh, sawa.
Why?
Kwa leo angekuwa upande huu labda nilikuwa nafikiria labda tumchangie.
Oh, no, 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 no. Hayuko huko. Hayuko huko, bado yuko huko. And by the way, umenikumbusha Angeline. Angeline nataka anitafutie mtu kazi. Ameniambia ni mtu utamtafutie mahali. Kwa hiyo nini yako, kwa kampeni yako. Mweke mahali. Nitaku DM kabla nisisahau.
Sawa.
Okay. Hata kama ni kwa waiting list.
Sawa.
I remember that.
Angeline, pia nitakuongelesha kabla ulale. Sasa hivi saa ngapi kwenyu?
Ni saa 4 na 16.
Hiyo opinion si ya Muthoni, ni yangu. Endelea.
Wewe Betty Beth come up. Betty Beth.
Guys, na mimi nimechoka, nimebisi na ngoja tu JB afungue.
Nimemaliza, nataka kubrush sasa niingie.
Oh, sawa.
Yeah.
Oh, hi cousin. Hi cousin, hi cousin, hiyo ndio language yake ya kukwambia.
Nifanya aje? Ambia mtu
Big Daddy amewambia leo vile watu wanachoka US. Hmm? Big Daddy amewambia vile Big Daddy ameeleza leo vile watu wanachoka US. Hmm. Don sasa anataka mtu asaidiwe aje na huko. Kwani Big Daddy tu ndo anaweza saidia? Mbona asaidiwe watu wengine?
Lakini Don naye.
Kuna mwenye amejua kama Ukari alioga.
Hajaoga bado JB ananuka shombo. Ah, Ukari ananuka JB yule. Yule wa shombo.
Haki tangu ajue filters. Amejua sasa hakuna kuoga kabisa.
KPLC
Umesema walinyongewa.
walifanyiwa ile kitu. KPLC ilikata stima ya Thika Road mzima. Kukuwa na stima mpaka wakati event ilisha.
Chekesha. Mm? Mm. Hiyo ni universe.
Safaricom nao sijui, Safaricom sijui nayo ilifanya aje internet.
Ujue hiyo ni universe imekata.
Waliona siku mrefu.
Universe ilikata.
Walipiga nduru hapo ni aje.
Universe has said no. Mhm.
Bwana Njoki alisimama kwa microphone, nyinyi watu wa KPLC, nyinyi watu wa Safaricom, wapi?
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Kwani generator ilifanya?
Ah,
Mm.
ilibidi watumie generator, si ndio? Si unajua obvious.
Oh, hiyo generator ndio alikuwa anatumia sasa. Mm. Mbona Bwana Njoki alilia?
Wewe bwana Njoki alipiga nduru wewe. Na unajua tena alifanya mshago huko akatoa shilingi milioni 2.
Mm. Again.
Eh, again. That's why I'm telling you this thing is political.
That's crazy.
It's political wakina sijui Samido, wakina wow.
Si nilishawaambia ni political. Mimi am on my break. Mm. Kwa break kazini.
Sinakaa poa.
Saying hi to everybody. Mko poa?
Yeah.
Aya.
Dudukwe we cheka tu.
Duduke amerudi kutoka wapi?
Si amekuwa hapa. Tumekuwa amekuwa hapa katoka.
Ah. Mm. Aya. Ehe. So vitu zikafungwa huko. Ehe.
Nakwambia mambo yakaenda hey, segemnege.
Mm, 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 mm.
Wakina sijui honorable nani. By the way, that thing is political. Kama si, unaona hata huyo sijui Mbithe, sijui nani ule anakuwa ni MP ama sijui ni nini, anakuanga MCA.
Mahonorable walienda. Mm. Mm.
Huyo mama anakuanga na cheo gani?
Mhm.
Hakuna kitu yoyote ya Gen Z anakosanga. I think pia anatafuta relevance.
Mm. Mm.
Walikuwa huko na wasanii wengine wengine hapo pia. Wakasema wanatoa milioni 2 wajengee, watengenezee mama ya huyo kijana business.
Mm. Chekesha. Dudu kwe. Umepata nini huko kwenye ulienda kuzurura?
Dudu ameniripotia hapa eti Pastor Olundi ametusi SDA Church.
Baita. Mhm.
Burundi ni wazee.
Amefika kwa makanisa.
Ati Dudu ameniambia iko kwa nani kwa TikTok wiki hii.
Eh?
Ati pastor ametusi SDA.
Mhm.
Alitukua na tusi auka mpaka akafikia SDA Church.
Mm.
Kai.
Oh, jauka ni wa SDA. Mm.
Samiri naye aliamkia kufunza watu ndoa, kuambia wanawake, kuencourage wanawake waoleke.
Mm? Mm. Mjinga. Mm.
Aliamkia kuencourage wanawake waoleke, wanamuuliza na wewe mbona hujaoa?
Alafu umesikia pia Pastor Olundi asubuhi saa 12 anasema nini? Anaambia nani Mwakideu aoe huyo dada yake. Ati ako na tabia mbaya sana. Kuja TikTok, kuja social media.
Imagine nilisikia ati waoane.
Ati aoe huyo dada yake.
Unajua Pastor Lundi akosangi pali tuko. Yeye alisikia tukiongea huko kwa Wagithaja tu.
Nilijua na yeah.
Si unajua? Mm. Aliko huko. Mm.
Ako na sudo anasikizanga. Na shangaa aliamka, unakumbuka hiyo saa tukiwa kwa Yannick. Ulishuka tu hivi na akaanza. I was like, ah, huyu.
Alisikiza. Mm. Mm.
Anaambia Lex, oh, huyo dada yako. Ah, we.
Eh, ah, ah. Kwa hivyo leo streets ni kwa Ulundi pekee. Ni kubaya.
Sweets ni huko tu.
Mngeona vile ninakula keki tamu, hata mngeongea. Nilibake.
Ile ulipika ulienda nayo job.
Mm. Ni tamu. Eh.
Wewe unatutamanishaga tu. Maana ungekuwa Kenya tungekuwa tuna order.
Unaletewa delivery. Hadi sisi tuna test.
Ni tamu kweli kweli. Aya, Maklin mambo. Maklin.
Na maa Waiguru aliingia akamute kama ako busy. Yeah.
So nani atatuzumia? Brighton, wewe uko ni Suzu. Tusikie pale kuna maneno.
Mtu amekuwa na mambo mambo amekuwa nani huyu nyama kuota. Ndio kwenye hata Dama alikuwa anatuzumia.
Oh, anadai nini ya kutengenezea chakula leo?
Anadai nani anaitwa nani Mali Safi. Mali Safi alikuwa na kashifu anakashifu Otoyo.
Mm,
Jana walikuwa wanacheza match na Otoyo alienda ku gift King Master na haku gift yeye, akaanza kutusi Otoyo akamwambia kumbe wewe ndio my biggest enemy, mbona unaenda kugift huyo?
mm, mm, mm. Wa? Otoyo alimwambia hivyo.
So hiyo ndo si nani ameambia hivyo, Mali Safi ameambia hivyo Otoyo
Mm.
ati wewe ndo my biggest enemy.
You are my gift King Master.
Eh, sasa hiyo ndo yenye Nyamakuota ana analyze.
What? Mm.
Guy, Joffrey amerukwa.
Amerukwa na nani?
Si unaona Dudu kwa ananiambia hapo chini, Brighton umesikia Joffrey celebrity yako kwa ngori, jamani mafietu wenzake wamemruka.
Ngori gani?
Sijui amefanya nini. Na si jana amekuwa tu amefurahi juzi wakigift Dama akicheka, akichangia.
Malisafi anakuanga na utoto saa ingine
Eh, huyu anakutusiana. Mi sijui mbona anakuanga hivyo.
na entitlement pia. Mm.
Kabisa.
Pigana, kupigana, pigana, amepewa court papers. Haya. Unajua Joffrey amekuwa akikuwa very violent na and he's getting away with it. Nafikiria this time,
Anapenda kupiga watu.
yeah, anapenda kupigana. Nafikiria this time kutakuwa kubaya na yeye. Joffrey anafikiria kukisi huko Chabera.
Hey. Asi anasemanga ako na makaratasi ya uwazimu.
Wazimu kila siku napigana, si aende Mathare basi.
Amezoea kupiga watu.
Watu hawatap, watu ni tap, watu 73 no taps.
Thank you Touring Adventures.
Touring Adventures, mambo. Mm. Eh, ameponi. Anaponi sasa. Anponi, kuna kitu nilikuwa nafaa kukuambia na nikasahau. Najua utanikata shingo siku yenye utagundua, but it's fine. Tutaongea.
Nimeona ati Maverick amepost.
Hambo Bula wameenda wapi?
Maverick amepost ati mzae ameenda.
Mm.
D.
Nza yupi?
Yule ulikuwa unaongelea hapa jana tukaanguka.
Wazairi wengi. Hmm. Hmm. Ni serikali yenu. Mm.
Wakiwa Facebook Raila na Ruto wanakufa this year, wamewekwa kwa jeneza wote wawili.
Maverick ni muongo Brighton.
Unajua Aoko ni propagandist na anapenda sana kuweka watu kwa nini ye anatakanga kuportray eti ni kama anapatanga information za watu deep sana. Mm. Anakuanga hivyo.
Anakuanga hivyo anakujanga na mastori huyo.
Ye ujaribu ku
Ai, huyo naye hapana. Kai. Unakumbuka alisema Orengo is dead na ilikuwa uongo.
Sasa kuko aki huyo mama.
Mm?
Hakukuwa ni kama ni mgonjwa ama hayuko Kenya,
Oh, sikumwona kwa matanga ya Dalmas juu. Hiyo ilikuwa matanga kubwa angefika. But kitu fani, sikuona watu wa ODM wakubwa kwa hiyo matanga.
hayuko Kenya sahii. We, karibu wote, I don't know why.
Unajua, sikuona wakufika huko. Oh, ni kwa sababu bibi ya nani ya Dalmas ni mtu wa UDA. Mm?
Aha.
Na wale bibi ya Dalmas ni mtu wa UDA, si anataka kuchukua siti ya Rongo, anataka kukuwa MP Rongo constituency na ticket ya UDA.
Oh, sasa that's the reason.
Mm.
That's why. No wonder.
Mm.
Ndio maanake. Mi nilishangaa huu mtu ni wa ODM na sioni na venye watu wa ODM wanakuanga na siasa mingi mingi.
Mm. Asikumwona huko, sikuona watu wa ODM. Watu wa ODM walikuwa wengi, kuna wenye walikuwa, lakini most of them walilenga. Mm. Sikuwaona. Ruto naye ni nani? Ruto naye anaamua kuappoint bibi ya Dalmas. Hi. Siku ya mazishi ya bwanake anamappoint director of social services State House. Jamani, huyu president wenu wake hata hana hiyo. Hey, siku yenye mtu anazika bwana yake unakuja kumnini tena una make it hey, yawa.
Si una point. Aki mimi hata huwa nashindwa, mi sijui serikali yetu inaelekea wapi.
But huo mama pia yuko normal kuitangaza, yeye pia yuko sawa kutangaza mbele ya watu like ati, "Your Excellency, I want to thank you very much for appointing me. I'm very happy, thank you. I'm grateful because of mzee ai."
Na mtu bwana wako amepass.
Mm.
That is Kenya that we have. Oh.
Kujipigia kampeni. Anajua akichukua watu awaweke huko kura anapata.
Na si ndio alishajua.
Ameanza kunominate watu mapema.
Na wacheni ni
Nasikia alikuwa pia Vihiga.
huyo
Amekuwa huko.
bibi ya Dalmas tuli grow up nao, walikuwa jirani zetu. Huyo mtoto, huyo mama ni mdogo, hata mimi am older than her. Wacheni niwaambie, bibi ya Dalmas kona maybe 30, 30, maybe 38 years, siwadanganyi, juu ni rika ya sister yangu mdogo.
Ala,
Mm.
ala.
Tulikuwa tunamwita Ado. Leo ni watu tulikuwa tunacheza cheza mpira nao kati hapo Homa Bay. Tulikuwa tunachapwa kiboko nani alipendanga masomo sana Millie Mabona, au pia walikuwa majirani zetu. Mm. Akitucharaza viboko tulikuwa tunacharazwa na hao pia. Mm.
Na disi umekuwa na hao watu wakubwa saizi wote. Pia unajua ungekuwa hii Kenya sasa ungekuwa huko juu.
Chekesha.
Umekuwa mpaka na bad girl. Eh, sasa ungekuwa hiyo parliament wewe na huyo bad girl kungekuwa kuna aka moto.
Bad girl tu, bad girl alikuwa jirani yetu. Bad girl ni personal friend yangu, personal, hata si ni huyu rafiki yangu, hata Gladys Wanga. Mm. Hao ni watu washakuja mpaka kwa nyumba yangu Nairobi, tumekaa.
Kwanza nitawaonyesha mapicha hata kina Waiguru walikuwahi kuja mpaka kwangu.
Ala. Unajua ungekuwa hii Kenya pia ungekuwa uko parliament kuna waka moto we bad girl. Huyo mwingine anaitwanga nani huyo women rep mwingine ako huko anapiganga pia kelele sana.
Na ni ule wa Homa Bay.
Mm.
Huyo nani, huyo naye simjui sana. Huyo wa Homa Bay. Huyo women rep wa Homa Bay simjui sana.
Sasa ungekuwa kuna waka moto.
Lakini siasa ya 2027 naye itanipata home so.
Wow, unakuja kukampeinia nani?
Kwani mi nikampenie watu si nijikampenie koma.
Kuja kuwe competitor wa president wetu Angeline.
Angeline is only going to make money akivai, but hakuna, she knows hakuna penye anaenda, lakini anataka kutengeneza pesa. She's going to make a lot of money campaigning as president, I am telling you.
Mm.
She knows nobody's going to vote for her, but she's still going to vie because she wants her name on the ballot and she's going to use that to make money out here.
Kwani ukivai unapata pesa?
Hivyo.
Watu watakusupport ama pesa inatoka wapi? Unapewa?
Kuna ma organizations za international community zinasupportingi wanawake.
Oh.
Hiyo ndo maana Fire Warrior, habari yako? Ati D ataenda head to head na Lady J. Lady J anaenda wapi? Mi pia mnanichekeshanga jamani, mko na maneno.
Lady Jayce alisema anataka kusimama, sijui pia yeye ni women rep ama ni kitu gani.
Nani huyu anakuja hapa kutuma request anajiita mvuvi? Hebu nione hii account.
Sijui ndio huyo amemleta.
Anataka nini?
Wacha mvuvi the ameenda.
Hmm? Msikaa hapo. Imagine ati tuko 10,000 mpaka sai. Guys, hebu tap tap. Tapuru please guys. Wacheni kukua hivyo.
Fire, thank you for the follow.
Si poa. Fire Warrior, thank you. Mm. Pari, hebu panda hapo unizumie kitu kabla ninge. Kuna sister yako na mwananga na politician sana huko FB. Oh, huyo ni sister yangu mkubwa. Huyo ni sister yangu mkubwa.
Imagine nimewacha wakiwa 7K kutoka sijui 1 hour ago. Nyi watu mko na mchezo watu 108. Could you kindly tap tap? We are not begging for gifts. Just taps.
Hawataki kutap kama wanataka. Fire Warrior sema umenipotelea, umenipotelea sana.
Just tap, guys.
Sasa wacheni niwaambie guys, unajua nimekuwa na shida sana. By the way, Zubeida, ile kitu nilikuwa nakuambia ni majina haziambatani, inakataa.
For real?
Eh, ndio nilikuwa nakuambia.
Ah, I think hiyo ni surname. Nilieka na surname. Maybe nafaa niweke the real name.
Aya, leta hiyo nini, weka ni nyingine.
Acha nikutumie. Let me send you, we see.
Haziambatani, hiyo ndio shida. Mm. Fahari unasi umepotea, sija kuona kwa hii mtandao for a long time.
Nani?
Fire Warrior ndio ni sijamuona kwa mtandao. Fire Warrior sijamuona kwa mtandao for some time, ndio namwambia
Lakini si anakuanga kwa nani? Kwa Owen sana sana.
anakuanga wapi?
Owen.
Kwa nani? Eh, Owen ni nani guys?
Owen.
Fire Warrior, umepata mtu na tujui Owen ni nani?
Koma.
Oh, ai
Ah, Fire Warrior
Si the Kenyan
yawa mosi hawa.
pole.
American Home.
Uwi pole yawa, pole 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 Fire Warrior, pole. Gai pole. Kulose mom si rahisi. Mi sipendangi hizo stori za watu kulose wa mama. They are not good. Kulose mama si poa. Pole sana.
Not good.
Guys, hebu tapuru, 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 tapuru. Ka time yangu hapa hata iko.
Nimekutumia D, lakini naona last seen ulikuwa sijui ni 5.
Okay. Chekesha.
Aki Zubeida. Mm.
Maybe ananitoa uchi mbele ya watu jamani. Eh, guys.
Zubeida koma.
Nilikuwa naeka surname juu sometimes hiyo pia na hiyo surname. Kumbe nimeharibu.
Eh, eh. Mm. Nasikia
Ulikuwa
Kesha Diana, nilitaka
baridi.
unataka Faria Zoom mahali.
kuchukua ID nikachukua na jina ya mamangu, karibu babangu wa chizi. Sio kitu ilikuwa imemkasirisha.
Kwani? Mm.
Wa hajawahi kasirika hivyo, lakini at least brother yangu, sister yangu nimefuata nilichukua na jina yake, babangu karibu wa chizi.
Chekesha, umesema mm?
Anasema ati madhangu anasema ati unajua wazazi, ngoja nikwambie kitu moja, one thing I came to learn, watoto wanapendanga baba zao sana, but as the time goes by, kuna wazazi wenye waharibiangi wa baba jina, but you get to see.
Mm.
Sasa ukishajionea mambo vile kuko, mbaba anaanza kusema ati mama ni yeye ameharibu watoto wamchukie, na hakuna cha kuharibu man, you are growing and you are seeing.
Mm.
Because watoto wanakuanga very, yeah, you're fond of your dad.
Exactly.
Like me, I loved my dad wholeheartedly. Yani mpaka hata mother akidhokoma nafichia siri naambia budangu chini ya maji. Kumbe nilikuwa naharibu. Ile siku alisema ni kuseparate. Mbona sikufuata babangu, nilibaki na mamangu? Cause you are seeing and unaona what is going on.
Mm.
Hey. So my dad was umeharibu watoto, you have turned the kids against me. Ndo mwingine ameshachukua ID.
Yeah.
And by the and the but me, thank God, even though they separated, I still communicate with my dad.
Au wanakuanga hivyo ana complain tu.
Sometimes akitaka help yangu, I just me, I don't care about their separation because he's still my dad. We still in touch. But the problem hiyo kukaa pamoja, yeah, I think is not good.
That's good. Mm.
Me, I relate with them differently, but yeah.
That's good. That's good. I mean, at least it's so nice that you do acknowledge that, you picked a choice that was good for you and that's good.
Yeah.
Unaona? Wewe mwenyewe ulikuwa unataka maisha different for yourself na uliona what to pick. Unaona?
I saw.
So many people wanashindwanga kupick. We afadhali ulikuwa na hiyo nguvu.
Ah, me, and let me tell you, nilikuwa napenda baba wholeheartedly. Mimi ndo nilikuwa napeananga mother. Unasikia buda nalia sina do. Kumbe ashajua mother atafanya kila kitu. Nilishamwibia siri yeye leo mother amefanya sijui ameshuka watu wangapi kwa sababu mama is a salonist. Why? Kumbe nilikuwa naharibu.
Mm.
But when I grew up and as I was growing up, I was like, no. And my mom never turns us against him. No, but you could see. But hiyo ndio excuse. Wewe unafanya watoto wasini na hakuna hata kitu kaa hiyo.
Mothers wanakuanga different. Mothers wanakuanga different. Mothers wako different. They try to protect.
My mom used to tell her, do you think they are not seeing?
Wanakuanga.
You think they're not seeing whatever is happening?
Mm.
Ah.
Mm. Eh, nawambia ile ushawahi shikwa na usingizi job. Ile usingizi.
Hey, mi kuna siku asubuhi vile na mnajua mimi namkanga 4D, kuna time unapata nililala late maybe kitu 2 na nafaa kuamka 4. Cause huku nayo kupika si tafadhali, breakfast kila mtu anataka kitu yake, lazima uprepare uende shule na makazi.
Eh.
Unapata nasikia kiusingizi, nasema acha nimalize haraka haraka nikalale. By the time kama saizi nishamaliza lunch kila kitu, sasa nafaa kwenda, but kwa room niko na roommate. Sasa najua kuna watu wamelala, sitaki kupanda juu kuwapigia kelele na hisi na vile mimi naongeanga na sauti kubwa. Imagine hadi nijaribu kuongea polepole ni kama watu wanisikii.
Mm.
Sielewi mbona. Yani I'm used to talking so loud that even if I talk in a little voice people,
But you are soon going to your normal place. Ama.
yeah, not normal place. I usually it's not, no. It's not, I will tell, no, it's not, I work in different places.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.